Chetu cha American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV podcast. Asante sana kwa kuungana nasi kutoka katika studio zetu za Washington DC. Hebu tuambie nini maoni yako kuhusiana na mazungumzo kuhamia katika Clubhouse kwa Tanzania, kutumia muda mrefu sana kuongea katika Clubhouse, na sasa hivi tunaona kwamba niseme tu ule msukumo wa kwenda katika podcast umepungua kidogo. Nini maoni yako, Abdul Shatir?
Asante sana Dr. Patrick kutoka all the way South Carolina. Maoni yangu kuhusu habari ya podcast na Clubhouse, ni labda niweze kusema hii ni vyombo viwili ambavyo vinajitegemea, ni vyombo viwili ambavyo vinajitegemea sana, na siwezi kusema kwamba mazungumzo tu yamehamia Clubhouse. Clubhouse ni ndogo sana kwa podcast. Podcast ni kubwa na imejiwezesha zaidi kwa wanamuziki, watu wamewekeza pale wanamuziki. Ukija katika mambo ya broadcast kama hizi ambazo radio na vitu vingine, lakini ukiangalia kwamba Clubhouse ni watu ambao ni watu wa kawaida, watu ambao wana mazungumzo wanatengeneza platform zao pale za ama forum zao za kuzungumza jambo fulani na kuelimishana zaidi na nini na kujadiliana mambo ambayo yanaendelea sasa hivi katika sehemu zao mbalimbali za ulimwengu.
Sasa Shatir, tunaelekea katika mwaka mpya, tumebakiza wiki kadhaa, kama wiki mbili hivi na siku moja ili tuweze kuingia katika mwaka wa 2022. Nini mtazamo wako kuhusiana na podcast na Clubhouse? Unafikiri Clubhouse hii itaweza kushamiri na kuweza kuwatoa watu wote hata katika upande wa YouTube channels na kila mtu atakuwa anakimbilia katika Clubhouse katika nchi zetu za Afrika, hususan hapo nchini Tanzania?
Na inategemea kila mtu na interest yake, kwa sababu watu wengine wapendi hawana ile time ya kukaa wakasikiliza wakapiga story na ni nzuri kwa sababu kwa wengine ambao inaelimisha, kwa sababu ni kitu ambacho kinaelimisha sana, na naamini kwamba miaka kila siku zikienda watu wanajiunga katika Clubhouse na wanapeana story kama alivyosema, inaweza ikakuwa na ni moja ambayo katika elimu inaelimisha kwa ambayo wale ambao wanapenda kusikiliza, naamini itakuwa hivyo na watu wanazidi kuitangazia kama hivi. Kwa hiyo wingi wamefahamu, lakini na wingi ambao hawajafahamu, kuna wingi ambao hawajafahamu.
Huyo ni Abdul Shatir anaungana nasi moja kwa moja kutoka katika studio za Washington DC akizungumzia ni nini hasa kinaendelea hususan katika niseme hizi two platforms kati ya podcast pamoja na Clubhouse ambazo zimetokeza kuwa ni moja kati ya vyanzo vizuri sana vya watu kutoa maoni yao, hususan Clubhouse ambao wanatumia muda mwingi sana, zaidi ya masaa 4 5, saa ingine siku nzima watu wako kwa kijadili wa mustakabali wa ustawi wao wa jamii, mahusiano ya kisiasa na mambo mengine kadhaa wa kadha. Abdul Shatir, asante sana kwa kuungana na American Swahili News Podcast pamoja na Swahili Villa Podcast kutoka katika studio za Washington DC.
Nashukuru sana Dokta.
Asante sana.